Rapa namba 1 kwa sasa duniani na mwenye ushawishi mkubwa sana Drizzy Drake, Mkanada huyu, inasemekana kwamba ametoa jina lake kwenye tuzo za Grammy ambazo zinafanyika mwishoni mwa Januari 2022. Yes, Drake bana ametoa taarifa hiyo na inasemekana kwamba ameomba uongozi wa Grammy kutoa jina lake katika vipengele viwili ambavyo ametajwa, lakini pia uamuzi huo umetolewa pia na uongozi wake. So uongozi pamoja na Drake mwenyewe wameamua kufanya hivyo na kusubmit request hiyo kwenye uongozi wa Grammy, na inasemekana kwamba Grammy tayari wameshakubali ombi hilo na hivi karibuni jina la Drake halitokuwepo kwenye vipengele ambavyo ametajwa. Drake alikuwa anashindana katika vipengele viwili katika tuzo hizo za Grammy ambazo zinafanyika Januari, mwishoni kabisa mwa Januari 2022, na Drake alikuwa anashiriki katika vipengele viwili ambavyo ni album bora ya mwaka kupitia albamu yake ya Certified Lover Boy, na kipengele cha pili ni Best Rap Performance kupitia wimbo wake wa Way Too Sexy. Hiyo ndio habari ambayo ina trendi sana kwa sasa ulimwenguni na imezua maswali mengi sana. Pamoja na uamuzi huo, uongozi wa Drake au Drake mwenyewe, hata uongozi wa Grammy haujatoa sababu ambazo Drake ameziainisha za kujitoa katika tuzo hizo ambazo zinafanyika Januari 31 mwaka 2021. Drake anajiunga na Mkanada mwenzake The Weeknd ambaye mwaka huu pia alitangaza kwamba hatoruhusu tena uongozi wake usubmit jina lake katika tuzo hizo za Grammy kwa sababu anasema kwamba kuna ukiritimba mkubwa sana katika tuzo hizo. Hii ni baada ya kufanya vizuri sana kupitia ngoma zake, lakini pia kuweka rekodi mbalimbali kupitia ngoma zake, lakini kwa tuzo za 2021 hakutajwa hata kwenye kipengele kimoja. So The Weeknd akasema kwamba mpaka mabadiliko yafanyike Grammy ndipo atakubali tena uongozi wake usubmit jina lake katika kuwania tuzo hizo. So Drake pengine ataweka wazi sababu ambazo zimempelekea yeye kukataa kabisa jina lake liwepo katika tuzo hizo za Grammy kwa 2022, tuzo ambazo zina heshima kubwa sana kwenye swala zima la burudani haswa muziki ulimwenguni.